You know, me, I was a day scholar, but I didn't know all this. Ni vile tulikuja shule asubuhi and then we were told. So you know, this thing has happened during the night. Hata they didn't even go back to class. I guess they were told to go and sleep. I even don't know it was at what time that that thing happened, but they were told to go and sleep. So they went. Police hawakupata, the police didn't find the gunshots, and so I don't know what they did. Me, I didn't ask much, but you just have that information. So they went and slept. Imefika asubuhi. So unajua sisi, as we knew, ni the Sudanese has already been beaten up because that was the day it was to happen. And so si tumekuja shule kama kawaida. Kumbe vitu vilienda mrama. We, so ni ile tunakuja tukauliza, mlimchapa, while we are going to school, them they were they could like in the morning when we are entering the main gate for the diocese, the school is inside the diocese, the Catholic diocese. So sisi tukiingia, wao wana as in tungepitana, like we could meet on the way as they are going to church, as we are going to school and then they are going to church. So lazima tungepatana hapa katikati. As we didn't used to go to church because we could arrive in the morning, go study ama go finish our assignments if we had. Ya kama uko umemaliza hapo ndo unaenda unamalizia nini. So we didn't used to go to church in the morning. Yeah, that is the morning mass. Only the boarders, as you could go direct the school. So in that process ya kupitana, that process of meeting up on the way as they are going to church and us going to class, we could ask them ati how did it go, nini nini, unataka kujua vile vitu ilifanyika. And guess what? There's this girl who's called Chumina. Kwanza in fact yeye ndo alipatikana akiomba. So tukakutana na yeye and then tukamuuliza. I wasn't alone. Kuna venye tungemeet tu na wenzetu day scholars. We didn't come from the same place, but kuna venye mngemeet. So unajua time ni saa fulani mnafaa kuwa mmefika. So kuna ile kukutana kwa njia. So tungekutana tuendanishe pamoja. So tunauliza, how did it happen? Mlimpata nini? Akasema, he, hata usiseme. Do you know people walituvamia? We, usiku kulikuwa moto. Tulivamiwa. So unajua why she was saying this, ndio wasijulikane it's the form twos did that, it's the form twos who did that thing. Like the other classes wasijue ni form twos walikuwa wanarusha mawe wakavunja madirisha and so on. Saa akatuambia, unajua vile tulivamiwa? We, hata usiseme. So akapita akiendanga, ni ile tunakutana na wengine tunauliza, did you manage nini nini? And then they were like, we, hata usiseme. We, hata usiseme. So si tukafika tu. Hey, makiu tulifika kwa gate. Kiingia. Wacha tu. Ukiona vile vitu dirisha zilikuwa zimevunjwa. So ni ile tumefika, hata unaona tu shule like haiko kawaida vile nyi hufika na mnapata shule ikiwa. So it was kuna tu venye imekaa sijui imenyamaza tu like unge. So sisi mi sijui kuna wale walifika earlier ndio wakatuambia story ati yo walivunja madirisha nini nini, nikasema wa kwisha. Alafu sasa wamevunja madirisha na hawakuchapa huyu dem, na huyu ndo alikuwa afunzwe lesson. Eh? They wanted to teach her a lesson because she had a very long mouth. Si ndio? Mimi nitwangaje mdomo refu. Direct translation. Ako na mdomo refu, yeye ndo anajua kupeleka maneno kwa principal. Nayo. Bahati mbaya hawakumpata. So akavunja madirisha. So ni sisi ile tumefika, kuna wenye tulipata they had already arrived. Unaona kama that Indian lady used to be brought by her parents to school very early in the morning. So by 6 something ungepata yeye alishafika ako class. So obviously alikutana na boarders maybe before they left. So akawaambia everything nini nini. So hao ndo alituambia. Tukatoka nje tumetembea kuangalia, we, the windows zilivunjwa kuvunjwa. So sisi ndo tuko hapa tuko like wa sasa itakuwa aje nini nini. But then I didn't know itakuja ikuwe serious. That serious, like I didn't have any idea like itakuja ikuwe hivyo.
Cause mi nilijua tu ni kuchapa Msudanese, so and that was it. But things went things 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 turned out a very different way. Zikaenda vingine venye hatukuwa tunajua. And so ikafika wamerudi from church, and you know, after they come from church we normally go for assembly. So tukaenda assembly, the principal addressed nini nini, ati but kuna this quote that she said ati "Whatever you do in the dark will one day come to the light, come to, I don't know, but there is something like that." Yani ile kitu unafanya kwa giza siku moja itakuja kutokea kwa mwangaza, kitu kama hiyo, something of that sort. So mi nikasema, "What, God?" Akasema, "Oh, you all know what happened yesternight," nini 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 nini. But then kuna venye tungejua principal akiwa sawa, kuna vile husalimia watu, hata I've forgotten because it's imeshakawia. Kuna venye yeye angeongea like ndio hiyo sasa, akikuja kama amekasirika, she laugh before she start addressing the nini naitwaje, before anze ku address us hapo the students assembly, angekuja she laugh like kuna venye tu yeye angecheka na ukijua ukiona akicheka hivyo hata nini ayuko like amekasirishwa na kitu, cause akiwa tu normal akikuja, "Good morning, girls," hivyo. But sasa akiwa nini ataanza na kucheka. So hii siku akafanya tu hivyo kama kawaida nini nini. We kila mticha kwa assembly alikuwa anaongelea hiyo story ati "Yo, kitu yoyote mnye mnafanya sijui nini nini siku moja itakuja kwa mwangaza, oh nini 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 nini," I don't know. Oh, sasa sisi tuko hapo, oh my God. Hmm. Wacha sasa tuambiwe people are going back home. Tunaenda home, tutakuja after 2 weeks. I guess sisi ndo tulikuwa after two, was it everyone? I don't know. But I guess it was the form twos. Ati after 2 weeks tutarudi shule na tunakuja na maparo. We are going with the parents. Hey, guess what? Mimi si nikajibeba nikaenda nyumbani vizuri cause nilijua kuna kitu mi nimefanya nini nini, ati I'm just okay. I didn't know what was waiting for me. So sikafika shule sorry, si tukaambiwa tuende so tukapanga vitu zetu, tumejibeba, tumeenda home for 2 good weeks. I remember the day tungefaa kurudi, it was on 13th, but sikumbuki ni month gani. I can't remember, but it was on 13th. That's the only thing I can remember. That was the day we are supposed to come back. I guess it was on a Tuesday. I even don't know the month. So sisi watu wakanini vitu, tukakuwa released, tukaenda home. Kufika home nikaulizwa ni nini ilifanyika. Mi nikasema si watu walivunjavunja madirisha, tukaambiwa turudi home, wali strike. By the way, kuna form, I heard that the form fours were telling the form twos, I after walijua, you know, there's someone ndio tufukuzwe twende home. There's a girl, eh? I guess huku mwenye alienda kuambia the Sudanese girl that anaplaniwa kuchapwa. I guess it's the same girl mwenye alienda kuambia principal that it's the form twos that had did that thing. It's the form twos that broke the windows and did all sort of things. So tukifukuzwa walikuwa washapewa habari of everything, story ya kila kitu vile tulikuwa tunapanga kwa class and all that. Lakini tulikuwa tunapanga, but kuna wale walikuwa wananyamaza tu akina sisi tukingojea kuona, cause hatukujua itakuja ikuwe hivi. Si tulijua ni kuchapa Msudanese na ni hivyo, na si ati tulikuwa tunamchukia, ni yeye alikuwa ako tu sijui tuseme aje, I don't know, kimbelembele na kiherehere zilimfikisha hapo. So basi sisi ndio hao tukaambiwa, hawakutuambia by the way, but tulisikia tu hiyo story imejulikana ni form twos nini nini. So wow, that was it. Sikufika nyumbani mi nikaulizwa nini nini, mi nikasema vile ilifanyika, mi nikasema tu wali strike nini nini. So unajua my dad yeye pia alikuwa anajua, ah, si mtoto wangu siku alikuwa huku kwa nyumba.
Hiyo yeye hakuhusika, yeye hakuhusika. Sasa tukanyamazanga tu kwa nyumba, imemaliza wiki, another week. Imefika day ya kwenda. Mimi hata sina stress. Guess what? I'm very comfortable. Mimi na my dad tumetoka asubuhi na mapema. Kwanza nakumbuka mama kaniamsha, "Hebu amka mfanye mtoke waende haraka nini." So we went with my dad. And you guys know I have a very strict dad. So mi hata sikuwa nashtuka since nilikuwa najua I never did anything. Sasa unaona, mi nilikuwa tu zangu, twende. Sijali mimi I didn't do anything. But then aliniuliza kwanza before tutoke kwa nyumba. Ulihusika in any way? Cause that strike and so on and so forth. Mimi nikamwambia mimi sikuhusika na anything. Si tulikuja asubuhi tukapata wamevunja vunja madirisha. Nikasema sawa sawa. Tukaenda tumefika tao sisi hao from 78 tumeenda tumefika tao. Haya basi tuende shule. Shule sasa tumeingia kwa gate, sijui bado ni kusign manini, muandikane na hizo vitu yote mpatiwe I don't know forms gani. Yeah, it was very, very tough. Bado patiwe it was kuna form yenye tulikuwa tunapewa usome na mzazi, kama mzazi haelewi mtranslatie nini, but my dad could read and understand, so mimi nilimpa akajisomea. Na mnasoma na yeye pia. Umeelewa? Sawa. Oh my gosh, wow. I didn't know what was waiting for me. So ni ile kuna wale waliingia wa kwanza, unajua kuna wale walifika earlier. Mtoto mzazi unaingia na mtoto pale kwa panelist ya kina inaitwaje? Ya inaitwa board. So kwa board kulikuwa na hao members wa board, alafu kulikuwa na teachers. Class teacher lazima akuwe hapo, na kulikuwa na teacher mgani mwingine, like kulikuwa na two teachers I guess. So huyu the other teacher walikuwa teacher wetu wa bio na class teacher. Class teacher kalikuwanga tu okay, ako tu, hakuwa mkali, hakuwa ni baya, but kuna vile alikuwa mstrict pia eh. So watu wanaingia wanatoka wanaulizana, imeenda aje? Oh, but tulitake long, hata nilikuwa naona dada amechoka kwa hasa imefika saa yetu tumeingia. Mayo mayo mayo. Kwanza tulikuwa tunasikia sasa maswali unaulizwa sijui nini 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 eti, but hata ni ile watu walikuwa wanaulizwa, hata watu aki mimi hata sijui niseme aje. Ni ile ukishindwa kusema, ukikataa kuongea, si unajua kuna wale walikuwa wanasema mimi nitafika sisemi kitu. Do you know who did this? Mm-mm. Do you know? Mm-mm. Do you? Mm-mm. Everything you don't know. Unaambiwa if you don't want to talk and you don't know anything and na ni nyinyi mlikuwa mna plan, go back home with their parent. The day you feel like talking, utarudi utuambie what happened. So unajua by the hii time sisi tukikuja, the form twos are the last people to come back to school. So hiyo siku ilikuwa yetu tu, the form twos only. The form ones, form threes and form fours had already come back, so it was form twos day kurudi. So wengine walikuwa wanatolewa, ukisema no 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 no, rudi nyumbani, you go back home with your parent. So kuna hao wengine, by the way ni less people wenye walikuwa wameallowiwa kuingia shule after kujibu hizo maswali wanaulizwa. Si walishapewa information yote, wanajua ni form twos, wanajua hadi watu walikuwa wanapanga, the team leaders, wanajua everyone. So ni ile tu anataka kuget information kutoka kwako ndo ajue kama ukweli mlikuwa mnapanga kwa class. Sasa mimi imefika, ndo huyo mimi tumeingia huko. Kasalimiwa vizuri, Charlene. Mm-hmm. Kwaje? Niko poa. So unajua hii story yote ilifanyika? Mm. You know everything. Unajua watu wenye walihusika? Sasa mi kuhusika, unajua sasa ilikuwa nashangaa ni kuhusika gani? Kama ni ya kupanga kwa class ama ni kuhusika ya kuvunja madirisha. Mi I didn't know cause I was at home. So kwanza unajua kwanza mi sasa si ndio huyo dada hajui anything. Wa, yeah, alikuwa tu so mm. Nikaambiwa, so wewe tuambie, ni kina nani walikuwa na plan hii vitu kwa class? Tell us wenye walikuwa na plan nini.
Mi nikamwambia hii kitu tulikuwa tuna plan as a class. Did I ever even told them nilikuwa, oh, tulikuwa tunataka kuchapa Msudanese, but sasa mi I don't know vile stories ziligeuka, wakupata huyo Msudanese, wakavunja madirisha. I don't know vile ziligeuka. So akasema, "Oh, mlikuwa mnataka kuchapa Msudanese? Oh, alifanya nini?" Tukamwambia hiyo story tu ya kushtaki the Muslims wakiomba nini nini, yeah. Akaambiwa, "So that was what you people are planning." Nikasema, kwanza before niongee, mi pia nilikaa kichwa ngumu, nikasema sisemi anything. Nilikaa kichwa ngumu. I can remember very well. Do you know what my dad told me? Ni ile kwanza, yes, yako ana clue kwanza. So ni ile akaambiwa, so akauliza, "Na mbona mna nini vitu yote? Si huyu ni day scholar, atajua aje hizo vitu?" Akasema, "Pana dad, we relax, hii vitu walipanga as a class." Mayo hapo akanimaliza. So ni ile naambiwa, "Wewe sema chenye ilifanyika. Unajua kitu ilifanyika?" Mm-mm. Nikaambiwa then dad told me, I can remember very, very well, very well, very well. I was nilikuwa nimekaa on his left. Ne, so tulikuwa hivi, hata ni hivi vile nimekaa actually. Nimekaa, amekaa hapa, mi niko kando yake. Akanigeukia hivi hivi, "Si unajua mimi vizuri? Si unajua mimi? Ongea chenye ilifanyika. Najua unajua mimi vizuri." Like alinikalia ile ukali. And then huyo teacher wa biology akaniangalia, "We, hapa ni kumoto." Nikasema mimi hata nikashtuka, nikaingiza baridi.